Ni asubuhi na mapema sana katika hizo ofisi ambazo ziko hapa Nigeria, na tunaona wamba wawili ambao wamekutana hapa. Mmoja anaitwa Lorenzo na mwingine anaitwa William. Wajomba wanachimbana biti. Lorenzo anambia William yeye ni msaliti tu kama Yuda Iskarioti. William yeye anacheka tu, na mwamba akaambia Lorenzo hii contract ambayo anaenda kupambania basi ni lazima yeye atakayeshinda. Lorenzo akaambia William hizo ni ndoto tu za bunwasi, kwani yeye ndiye ambaye anaenda kushinda hili dili. Wajomba baada ya kumaliza kuchimbana biti wakaelekea kwenye kikao ambacho wote wameitwa katika hii kampuni, na huko anapewa muonekano wa kitu ambacho kinahitajika, alafu kaambiwa atakayeleta mchoro mzuri basi ndiye atakayeshinda hii contract. Lorenzo na William wakakubali. Baada ya hapa tunamwona bidada ambaye anaitwa Ami akiwa anamuuliza Hawa kama tayari ameshamaliza kufanya kazi ambayo alimpatia ili akipresent kwa bosi wao. Hawa akasema tayari, na hapa akampatia file pamoja na flash ambayo ina material yote. Ami akachukua material na bidada akataka kutoka, Hawa na yeye akataka kumfuata, ila Ami akamkataza na akamwambia atulie, yeye anaenda kupresenti, kwani Hawa bado yupo kwenye uangalizi maalum, bidada bado hajaajiriwa. Hawa akakubali na bidada akabaki ofisini. Ami yeye akaenda kwa bosi. Upande mwingine huku Lorenzo anaonekana tayari ameshafika ofisini kwake, na hapa anazungumza na secretary wake ambaye anaitwa Rose, na anamwambia wakati tiketi ya ndege wafanyikazi wake ambao ni Duncan na wenzake ambao wapo nje ya mji waje hapa na wadiskasi kuhusu hii project, kwani hawezi kuruhusu Lorenzo ashinde mbele ya William. Rose akakubali na akasema atafanya hivyo kama bosi wake alivyomwagiza. William akamwelewa Rose. Lorenzo yeye anaonekana yupo na mainjinia wake, wanyama wamedesign muonekano ambao Lorenzo hajaupenda. Hapa Lorenzo anafukia na akamwambia wakarudi kufanya hii kazi upya. Wajomba wao wanaomba msamaha tu. Amina yeye akaleta mchoro ambao Hawa wamechora. Lorenzo akautazama na mwamba akavutiwa sana na huu mchoro. Ami akasema yeye ndo amefanya hii kazi. Lorenzo akafurahia kinyama, na hapa hapa Ami akapandishwa cheo, ila Lorenzo akampatia marekebisho machache tu ili akafanyie kazi. Ami akasema atayafanyia kazi. Bidada anafurahia kwani amepandishwa cheo na hii kazi yeye hajifanya, hivyo anakula matunda ya kazi ya mtu mwingine. Sasa baadaye jioni Hawa anaonekana anaendelea na ile design. Bidada halali kabisa. Rose akamwambia Hawa inambidi apumzike na kuhusu kazi yeye atamtafutia kazi kwenye kampuni yao, kwani huko ambako anafanya kazi sasa wanamfanyisha kazi nyingi sana, alafu mshahara wake ni kidogo sana. Hawa akasema yeye anapenda tu design, hivyo hateseki. Rose akamwelewa, ila akamwambia akiona hali inazidi kuwa ngumu basi amwambie na yeye atamtafutia kazi katika ofisi yao. Hawa akakubali. Lorenzo na yeye anaonekana tayari ameshafika nyumbani kwake. Mwamba anaishi na dada yake ambaye anaitwa Lina. Lina anamwambia Lorenzo inambidi amshinde William ili amheshimishe yeye, kwani William alimfanyaga vitu vya ajabu sana huko nyuma. Lorenzo akaahidi atashinda. Lina akamwelewa na bidada akataka kuondoka. Lorenzo akamuuliza ameweka nini kwenye chupa. Lina akasema ameweka maji tu. Lorenzo akachukua chupa kisha akafungua, na mjomba alivyonusa akagundua hii ni whisky ambayo dada yake anainywa. Mwamba akamaende kinoma na akamwambia inambidi aende soba, kwani hataki kabisa kuacha pombe licha madhara ambayo ilimpatia. Lina yeye hataki kabisa kusikia juu ya soba. Lorenzo yeye anafoka tu. Mwamba akasema anaenda chumbani kwa Lina kwa ajili ya kukagua, na endapo akikuta pombe basi atamaliza. Kisha mwamba akaelekea chumbani. Lina yeye anamtazama tu Lorenzo. Okay, sawa. Siku inafuatia Hawa anaonekana yupo nje ya nyumba yao. Bidada anasubiria Uber na dereva wake amechelewa kufika. Amina yeye anampiga simu Hawa na anamchimba biti kwani bidada amechelewa kufika. Hawa anasema muda sio mrefu atakuwa yuko hapo. Ami akakata simu. Rose na yeye anakuja hapa na bidada akamwambia Hawa bosi wake anakuja kumchukua, hivyo anaweza kumpatia lifti. Hawa akalikata hili swala na hata kupita muda mrefu wala nini. William anakuja hapa na mjomba akamchukua Rose, na ndani ya gari William anaonekana ana furaha sana. Rose akamuuliza bosi wake leo kuna nini, mbona ana furaha kiasi hiki? William akasema ana furaha kuna kina Duncan tayari wameshafika, hivyo wanaenda kumshinda Lorenzo kwani timu yake ni kabambe sana kumzidi Lorenzo. Rose yeye anajishikesha tu mbele ya bosi wake. Baadaye Hawa anaonekana tayari ameshafika ofisini. Ami anamuuliza Hawa ile design ambayo alimwambia irekebishe iko wapi? Hawa akagundua amechukua laptop ya Rose kwani zinafanana sana, hivyo amechanganya. Ila bidada anasema anaenda kuchukua na muda sio mrefu atarudi. Ami yeye anafoka tu na hata anamtishia Hawa kwenda pasipoleta huo mchoro basi watamfukuza kazi. Hawa yeye akatoka kibati na kumwacha Ami akiwa anafoka. Rose yeye anaonekana yuko ofisini na William na bidada anamwonyesha William design ambayo Hawa amedesign. William alipoitazama mjomba akipenda sana hii design, ila baada ya mwamba kugundua kwa Hawa anafanya kazi kwa Lorenzo, William akaanza kumlaumu Rose kwa kuwa na rafiki ambaye anafanya kazi na adui yake. Muda huu huu Hawa anampiga simu Rosie na anamwelezea kwa amechanganya laptop. Rosie akasema ameligundua hilo na bosi wake ameipenda sana hiyo design ambayo Hawa amedesign. Pia bosi wake anataka aonane na Hawa. Hawa akakubali. Hawa yeye anaonekana yuko barabarani, bidada anakosakoswa na gari. Lorenzo akashuka na kuanza kumfukia Hawa kwa maana yuko makini barabarani. Hawa alipomwona Lorenzo, bidada akamwita Lorenzo bosi. Lorenzo yeye hamfahamu kabisa Hawa. Hawa anasema yeye ni mfanyakazi wa chini sana, hivyo na hakika bosi wake hawezi kumfahamu. Lorenzo akamwelewa Hawa, kisha akamuuliza anafanya nini huku muda huu wa kazi. Hawa akasema kuna kitu ambacho kinahusiana na kazi anaenda kukichukua. Lorenzo akamwelewa na akamwambia awe makini barabarani, kisha yeye akarudi kwenye gari lake na kuendelea na safari yake. Hawa yeye amevurugwa kinoma, bidada yupo nje ya muda. Okay sawa, baada ya muda Hawa anaonekana tayari ameshafika ofisini kwa William. William anamwaga mambo mengi sana Hawa na anamuuliza Lorenzo anamlipa shingapi. Hawa akasema analipa shilingi 150,000. William akacheka sana, kisha akamwambia Hawa yeye atamlipa 500,000 na pia atampatia apartment ya kuishi pamoja na gari. Hawa alivyosikia hivi, bidada akashangaa sana, ila akasema atalifikiria kisha atampatia majibu. William akamwelewa Hawa. Hawa akarudi ofisini kwake. Ami akamfuata Hawa na kuanza kumfukia kwani amechelewa kurudi. Hawa akamwambia Ami anapaki vitu vyake na kuanzia sasa anaacha kazi, kwani anaweza hapa na kuendelea kuonewa huku kazi zake zikiwa zinatumika kumwingizia hela mtu mwingine. Kisha baada ya kusema haya, Hawa akaondoka zake. Ami yeye amedata kinoma, kwani hajui atamwambia nini bosi wake, na huko alishatamba kwa zile design ni yeye ndo alizidesign na hata cheo amepandishwa, hivyo anajua mwisho wake umeshafika. Baadaye jioni, Hawa na Rosie wanaonekana ndio wanaingia nyumbani. Rosie yeye ana furaha sana, kwani final rafiki yake amekubali kuacha kazi kwa Lorenzo na sasa anakujiunga nao. Hawa akamwambia Rosie hata ofisini kwao amekata hiyo kazi, kwani sasa ameshagundua kwa kipaji chake ni kikubwa sana, hivyo anataka kufanya kazi kama freelancer na hataki tena kuajiriwa na mtu mwingine. Rosie akashangaa sana, ila bidada akamwelewa rafiki yake. Siku nyingine tena Lorenzo anamuuliza Ami amefikia wapi kwenye ile project. Ami akaanza kujielezea. Bidada anasema alidanganya, ile design yeye hakuidesign, ni design ya mtu mwingine. Lorenzo aliposikia hivi, mwamba akashangaa sana, kisha akaanza kumlaumu Ami kwani alimpandisha cheo kwa kazi za watu wengine. Lorenzo anamuuliza Ami ile design ni nani ambaye alidesign? Ami akasema ni Hawa. Lorenzo akavuta waya kwa secretary ili Hawa aende ofisini kwake. Ami akasema Hawa ameacha kazi. Lorenzo akazidi kuvurugwa. Siku hii jioni, Ami akaenda nyumbani kwa Hawa na huku anaomba msamaha, na bidada anamwomba Hawa akubali kurudi ofisini, kwani asipofanya hivyo hata yeye atafukuzwa kazi. Hawa akamwambia Ami yeye ameshamsamea ila hawezi kurudi tena kazini, kwani kwa sasa anataka kufanya kazi kama freelancer. Ami akamwelea Hawa, kisha bidada akapeleka huu ujumbe kwa Lorenzo. Mwamba alikuwa nje amekaa kwenye gari anasubiria majibu kwa hamu sana. Ami akamwambia Lorenzo Hawa amekataa kurudi tena kazini. Lorenzo akadata, kisha mjomba akamwambia Ami hawezi kumrudisha kazini mpaka Hawa akubali kurudi kazini. Kisha mjomba akasipa zake. Ami yeye akabakia hapa huku akiwa kama amedata. Siku nyingine tena William anaonekana ameingia nyumbani kwa Hawa. Mjomba amekuja hapa kwa ajili ya kumuuliza Hawa kama amekubali kufanya naye kazi. Hawa akamwelezea William kwa yeye anataka kufanya kazi kama freelancer. William akamwelewa Hawa na akamwambia yeye yupo tayari kumsaidia kwa ajili ya kuikuza biashara yake, kwani yeye ana connection kubwa sana na pia anauelewa kuhusiana na hii biashara. Hawa akafurahia sana. William akamwambia Hawa anamtaka awe mshauri kwenye masuala ya kibiashara kwenye kampuni yake, ila atafanya kazi kama freelancer tu. Hawa kabla hajajibu, mlango ukagongwa, hivyo bidada akainuka na kwenda kufungua mlango, huku akamkuta Lorenzo. Hawa akashangaa sana. Lorenzo akaingia ndani na mjomba akamkuta William. Hapa wamba akaanza kurushiana maneno. Lorenzo akamwambia Hawa akikubali kufanya kazi kwenye kampuni yake basi atampatia mshahara wa milioni 2, nyumba pamoja na gari. William yeye anacheka tu. Hawa akamwambia Lorenzo anataka kufanya kazi kama freelancer. William akadakia kwa Hawa amekubali kumshauri wa masuala ya kibiashara kwenye kampuni yao. Lorenzo aliposikia hivi, mjomba akamandi kinoma na hata akaanza kumsema Hawa kwa bidada ana uchu sana, pia yeye ni msaliti. Kisha baada ya kusema haya, Lorenzo akainuka na kuelekea nyumbani kwake. Hawa yeye ni kama amedata, na hapa anamuuliza William ni kwa nini amesema kwa yeye amekubali kwa mshauri wa masuala ya kibiashara kwenye kampuni yake wakati yeye hajatoa jibu lolote. William yeye anampigisha saundi Hawa. Hawa akasema atafikiria then atampatia majibu. William akamwelewa Hawa na hata akampatia muda wa kufikiria. Lorenzo aliporudi nyumbani, Lina akaanza kufoka, kwani Lorenzo ashamwelezea sakata zima la Hawa.
Lorenzo anasema atamtafuta mtu mwingine, hivyo anamshauri Lina atulie na ile swala amwachie yeye. Lina yeye ni nafuka tu. Okay sawa, baada ya siku kadhaa kupita, Lorenzo anaonekana anafukia madizana wake, kwani michoro ambayo amempatia hajipenda kabisa. Hawa anaonekana yupo na Rosie, bidada anaendelea na kazi zake kama kawaida. Siku hii hii William anakuja kwa Hawa, mjomba anajisogeza kwa bidada ili awe upande wake na hata anamsaidia kuanzisha biashara yake. Baadaye jioni Lorenzo na Ami wanakuja hapa nyumbani kwa Hawa huku akiwa na zawadi. Lorenzo anamwambia Hawa amekuja hapa kwa ajili ya kumwomba msamaha kwa maneno ambayo alimwambia siku ile. Hawa akamwelewa, kisha wamba wakaingia ndani, huku Lorenzo anamwambia Hawa anamhitaji katika hii project. Hawa akamwambia Lorenzo yeye hataki kabisa kuingilia bato yao. Bidada anasema hata William yeye hamsimamii. Lorenzo aliposikia hivi mwamba akashangaa sana, kwani alijua Hawa anafanya kazi na William. Mjomba akamsogelea Hawa na hapa akazidi kumfusi Hawa ila mkubali, ila Hawa bado akamkataa. Lorenzo akamwambia Hawa afikirie, kisha yeye akaondoka zake. Hawa yeye amini, kwani huko mwanzoni kila mtu alikuwa anamkataa, ila sasa kila mtu anamhitaji. Na kuanzia hapa Hawa akanapika zawadi mbalimbali kutoka kwa Lorenzo pamoja na William. Rosie yeye ana furaha tu na hata anamshauri rafiki yake awatumie tu, kwa maana kwa sasa wote wanamhitaji. Hawa akakubali. Bidada akawa na spend good time pamoja na wamba wote. Yeye anakula vibunda tu, ukisikia vita panzi ni furaha kwa kunguru, basi ndo hii. Hawa yeye ndo kunguru, panzi ushawajua. Bidada akawa anaishi maisha ambayo yeye hakuwahi kuimagine, na sasa ndio ameshakuja hivyo, anasema itambidi aishi haya maisha vizuri, kwani yanaweza kupotea muda wote. Sasa huu mwenendo Lina aliugundua na bidada kupendezwa kabisa, na hata akanamwambia Lorenzo yeye ni mwanamke na anajua kitu ambacho Hawa anakifanya, bidada anawatumia tu, hivyo atemene naye. Lorenzo yeye anamsikiliza dada yake na anasema anajua kitu ambacho anakifanya. Lina hataki kuelewa, bidada yeye ni anafoka tu. Siku nyingine tena William anaonekana amekuja kumchukua Hawa, ila muda huu huu Lorenzo na yeye anakuja hapa, wamba kaanza kugombana. Hawa anakuja hapa na kutuliza. Lorenzo yeye na memind kinoma. Mjomba akamwambia Hawa achagua kubaki naye. Hawa ni kama amedata. Bidada anajiuliza amchague yupi. Baadaye Lorenzo anaonekana amrudi nyumbani kwake huku akiwa na hasira kinoma. Lina anamuuliza mwamba ampatwa na nini. Lorenzo yeye aongee kitu chochote. Hawa na William wanaonekana wapo restaurant. Bidada amemchagua William mbele ya Lorenzo na ndio maana Lorenzo amemind kinoma. Hawa akamuuliza William yeye pamoja na Lorenzo waligombana kisa nini? William akaanza kumwelezea Hawa kwa hapo zamani yeye pamoja na Lorenzo walikuwa ni marafiki wakubwa sana na hata kwenye kazi walikuwa wanashirikiana. William anasema alianzisha mahusiano na Lina ambaye ni dada yake na Lorenzo, ila bidada ni mtu wa pombe sana. Siku moja wakiwa wametoka restaurant, Lina alikuwa amelewa sana, hivyo William akamkataza Lina asiendeshe gari. Mama akasema alikuwa yupo tayari kabisa kumpeleka Lina hadi nyumbani, ila Lina akakataa. Bidada akasema ataendesha gari mwenyewe. William akamruhusu, kisha mjomba akaanza kumfuata nyuma ili kumlinda. Mwamba anasema wakati akiwa anaelekea nyumbani kwa Lorenzo, Lina alimgonga mtu, hivyo yeye akashuka kwenye gari na kwenda kumwangalia huyo mtu. Lina akaanza kumlaumu huyo mtu ambaye amegongwa, kisha bidada akarudi kwenye gari yake na kukimbia, hivyo yeye ndiye alibakia pale pamoja na mtu ambaye amegongwa. William anasema hili tukio aliripoti polisi, hivyo Lina alikamatwa na yule mtu ambaye aligongwa walimpeleka hospitalini na Lorenzo alimtibia na kumsomesha mpaka chuo. Ila kuanzia hapo Lorenzo akalazimisha dada yake amchukie, kwani William alimshauri Lina wampeleke soba, kwani bidada hawezi kabisa kujikontrol mbele ya pombe, na Lina alikuwa hataki kabisa kwenda soba. Hivyo Lina ndio chanzo cha ugomvi kati ya William pamoja na Lorenzo. William anamwambia Hawa Lorenzo licha usumbufu wake wote, ila mwamba ni mtu mwema sana. Hawa akatambua kwa William bado anamkubali rafiki yake, ni vile tu hawataki kuombana msamaha. Baadaye Hawa aliporudi nyumbani akamwambia Rosie anataka wapatanishe William pamoja na Lorenzo. Rosie mwanzoni alikataa kabisa kusapoti hili, ila baadaye akamwelewa Hawa. Siku iliyofuatia Hawa akaenda nyumbani kwa Lorenzo huku akapokelewa na Lina, na tena Lina akawa anamsema Hawa kwa bidada ni gold digger, anaiba hela za kaka yake tu. Lorenzo akaja hapa na Lina akavunga. Lorenzo akaanza kuzungumza na Hawa, ila hapa mjomba akapigiwa simu, hivyo akaenda kuongea nje na Hawa akabakia ndani na Lina. Lina yeye anachapa mvinyo tu. Hawa akaanza kumshauri Lina akubali kwenda soba ili akasaidiwe. Lina yeye tunge zimeshampanda. Hapa bidada akapatwa na hasira, hapa akavunja chupa ya bia kisha akamchoma Hawa. Lorenzo alikuwa nje, mjomba akasikia hizi kelele, hivyo akaja ndani chapu kwa haraka, na huku akalikuta hili tukio. Mjomba akashangaa sana, kisha akaanza kumsema dada yake, na vamaliza akamchukua Hawa na kumpeleka hospitalini. Hii taarifa ikamfikia Ya William pamoja na Rose. Wajomba kaja hapa na William akaanza kumzingua Lorenzo. Rose yeye anawatuliza, ila William amemind kinoma. Lorenzo yeye haongei kitu chochote, mjomba ni analia tu. Daktari na yeye anakuja hapa na anamwambia Hawa bado hajaamka, kisha yeye akaondoka. William akaendelea kumfukia Lorenzo. Mjomba anaambia Lorenzo haya yote ameyataka yeye, kwani huko zamani alishamshauri ampeleke Lina soba, ila yeye akakataa. William akayatua moyoni tena mazito kinyama. Lorenzo yeye haongei kitu chochote, mjomba ni analia tu. Na baada ya hapa Lorenzo akarudi nyumbani huku akanatoka na machozi, na hapa akamwambia Lina anampeleka soba, atake au astake. Lina yeye analalamika tu na anasema atabadilika, ila ndo hivyo Lorenzo ameshasema. Okay sawa. Siku iliyofuatia Rose anaonekana yupo na Hawa, bidada analia kwa maana mpaka sasa rafiki yake hajaamka. Ila muda huu huu Rose akiwa analia, Hawa akaamka. Rose akafurahia sana, kisha taarifa akipeleka kwa William pamoja na Lorenzo. William akaingia ndani, Lorenzo akasema yeye atakuja. Mjomba ni anatafakari. William na Rose wakaingia ndani. Hawa akamuuliza William, Lorenzo yuko wapi? Rose akasema Lorenzo yupo nje na amesema anakuja muda sio mrefu. Hawa akamwelewa Rose, kisha akaendelea kuzungumza na William. Lorenzo na yeye anakuja hapa. William akatoka nje. Hawa akamwambia Lorenzo inabidi apatane na William. Lorenzo akakubali. Siku iliyofuatia Lorenzo na William wanaonekana moja kumuona Hawa. Walivyotoka hapa, Wamba wakamaliza tofauti zao na rafiki wao ukarudi kama zamani. Na baada ya siku kadhaa kupita, Hawa akarudishwa nyumbani kwa maana hali yake inaendelea vizuri. William pamoja na Lorenzo wapo na Hawa kwenye kila process. Siku iliyofuatia Hawa akaita Lorenzo pamoja na William hapa nyumbani kwao kwa ajili ya kuwapatia pole, kwani ile contract ambayo alikuwa anagombania amechukua mtu mwingine. Hawa akawashauri Wamba wafanye kazi pamoja kama walivyokuwa zamani, kwani kufanya hivyo watafanikiwa zaidi. William na Lorenzo wakamwelewa Hawa, kisha Wamba akaenda mezani kwa ajili ya kupata madiko. William akagundua kwa Hawa pamoja na Lorenzo wanapendana kutokana na wanavyoangaliana tu, ila Mwamba kumaindi wala nini, akamwachia Dodo rafiki yake, yeye akasepa. Siku nyingine tena William pamoja na Lorenzo wakamwita Hawa na huku wakampatia mchongo wa kufanya kazi na serikali katika project ya ujenzi ili akuze kampuni yake. Hawa akafurahia sana. Wajomba akampeleka nje Hawa na huku akampatia zawadi ya gari. Hawa yeye ni vicheko tu, wajomba wameungana, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mdau wangu wa nguvu, ila kabla sijaondoka nikwambie, kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi haujachelewa mwanetu, bonyeza alama ya subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zangu zote punde tu napozika hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dullekid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anayezungumza hapa, mimi naitwa Dullekid. Asante na kwa heri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.